Sisi mechi zote tunajiandaa kwenda kutafuta matokeo chanya. Hakuna mechi ambayo tutaenda tutasema labda hii ni mechi ya kawaida au ni mechi ndogo kwetu. Lakini sisi tunajiandaa kwenda kutafuta matokeo dhidi ya Simba. Kwa namna gani? Ni vile ambavyo mwalimu ameamua na atatuelekeza jinsi ya kwenda kupambana na Simba.
Swali la pili kwa nahodha msaidizi. Swali la pili.
Kapteni, mnakwenda kukutana na timu kama Simba Sports Club, miongoni mwa timu ambayo ni kubwa katika ardhi ya Tanzania. Nyinyi kama wachezaji, kitu gani haswa mnakiongea kuelekea katika mchezo huu? Lakini pia vile vile mwalimu amewaambia kitu gani haswa cha ziada unapokwenda kukutana na timu kubwa kama Simba na namna ya kucheza nayo kuhakikisha kwamba mnatengeneza standard ya kwenu ambayo mmejiwekea katika duru hii ya raundi ya pili, lakini pia vile vile mnajihakikishia kwamba mnakusanya alama tatu dhidi ya Simba Sports Club.
Simba kwanza tutawaheshimu Simba kwa sababu ni timu ambayo inacheza mashindano ya kimataifa. Lakini ukizungumzia kwa ukubwa, wote tunacheza ligi moja. Kitakachotuhukumu sisi ni quality ya wachezaji. Simba na wachezaji ambao wana quality kubwa sana, tofauti na sisi timu kama ya kwetu Prisons. Lakini tunaamini maelekezo aliyoyatoa mwalimu yatabaki kuwa chini yetu na tutaenda kuya-apply uwanjani. Mungu akijalia, tukiamka salama, mtapata burudani na mtaenjoy. Sisi kama wachezaji, hakuna mchezaji ambaye anatamani kupata matokeo hasi katika mchezo mkubwa kama wa kesho. Kwa hiyo sisi tukizungumza huwa tunazungumza positive mechi zote. Sio Simba, sio Yanga, sio nani. Sisi tutakaye kutana naye huwa tunazungumza positive. Mungu mwenyewe ndio huwa anaamua tupate negative au to draw. Lakini sisi wachezaji kama wachezaji huwa tunatamani kupata matokeo chanya katika michezo yetu.
Asante Tariki.
Na hivyo ndivyo tunavyohitimisha.